Guys, tuko na hapa, tuko mimi, Eric na Raf. Raf ndiye anashika kamera. By the way, let me tell you this, our cameraman still bado hayuko sawa. So hatuwezi mweka kwa hii shughuli kwa sababu something bad might happen to him. So for now, as you can see, nikiwa na Eric kwa set ya hapa hivi, Raf ndiye anashika kamera. Tukiwa na Raf tukisaidiana, Eric anashika kamera. So we are helping each other cause unaona guys venye inaendelea, Eric her mother ashakuwa killer na
Hey, serial sita, wacha kusema killer, serial killer.
hata sahii hakuna venye sahii hata mamake amrecognize kama his only son. So najua watu wengi wanajiuliza tuko wapi guys. From the last video, from the previous video yenye mmewatch, tumekuwa hapo, tumeng'ang'ana, tumepambana, but our aim was to kill that mama. Mimi nilikuwa na hiyo, nilikuwa tu yani
Na hatujafaulu hata.
kulingana na venye huyo mama maafa yenye amefanya yenyewe, huyo mama ilikuwa inafaa tu huyo jamaa, huyo DCI atupe tu ka chance kadogo, tumuonyeshe, tumwambie, yani aone tu uchungu yenye sisi tuko nayo.
Unajua yeye ashakula chumvi na watoto bado hawajakula chumvi. Sasa yeye tu lazima tu tumalize na yeye. Hata mimi siwezi agree.
Mimi nilikuwa na haja sana ya kukatakata huyo mama, na hata unaona mpaka tukaenda tukanunua mafuta, mpaka tukanunua kibiriti. Kibiriti bado niko nayo mpaka saa hii.
Je, tungetununua tu ile mkono yake yote.
Kibiriti niko nayo. Ah, usijali, zile vidole nimekata hivi yote hivi. Ni venye tu zijang'oka yote, but nilikuwa na
Tungeng'oa. Yaani huyu mama aliniudhi.
akona some injuries kwa mikono, but hopefully tukutane na yeye saa hii watu watatu, mimi, Eric na Raf peke yake, huyo mama kwetu hapo peke yake, na tukutane naye hivi, hiyo ndio itakuwa mwisho wake. But sasa guys, nikienda kwa chenye that's the reason why we are here. Venye DCI alisema ya kwamba after 6 hours ule mama atapata watoto wake alisema ni wawili ama watatu, watoto wake watatu.
Watatu, watatu.
So tumekaa na huyo mama, by the DCI alienda na mama Shifuna, so sisi tukaona hatuwezi kaa kwa hiyo nyumba, hatuwezi kaa tu kwa nyumba hivi hivi, so we had to follow their steps. Walikuwa mbele, si tuko nyuma. So kufika hapa hivi, sijui wameingia na chumu gani, kwa sababu naona hapa njia ni mbili, kuna hii na kuna hii, wakatupotelea around here.
Watupotelea.
So but I think hatuko mbali na penye wameenda, si ndio?
Wako tu around, wako tu around hapo.
Hatuko mbali penye wameenda. So guys, we are just here to see kama juu umejua tukikaa mbali maybe huyo mama anaweza hongana aachiliwe.
But hata huyu DCI anaweza pewa kakitu.
Yes, no nakwambia juu mama Shifuna,
Na ama saa zingine ako kwa hii deal pia. Ametoka na Mama Sifuna aje ya
juu nakwambia mama Shifuna ni mama mwenye ako na pesa. Unaona? Huyu mama ni mama mwenye ako na pesa. So anaweza honga huyu DCI amwachilie. Ama anaweza ambia DCI nifiche, maana hawa watoto wako na haja na kuniua.
kuniua.
Nifiche alafu isemekana nimepotea. So sisi hiyo ndio kitu yenye sisi hatutaki, kwa sababu as long as huyu mama bado ana exist, bado vifo za watoto, bado ubakaji, kwa sababu mi niko sure hawa goons tujawamaliza.
By the way. Zitaongezeka.
These people wamejificha.
Like kuna slogan yenye una kill the leader then watu
Bas, juu umejua once ume uproot the root, hizi hao wengine watafanya ni kwa sababu hawawezi fanya kazi kama hawajalipwa.
wataenda, si watakufa.
Yeah, wana depend kwa mama, kwa hiyo mama Shifuna. So we are here, tumefuata hizo footstep, though ametupotelea, lakini we want to make sure huyu mama penye amepeleka, alisema sijui ampeleke police station, anampeleka sijui off what. Alisema something off.
Yaani amemshika ni kama anampeleka ka certain warehouse yenye ako nayo kuminterrogate.
Kwa sababu hata nikiangalia hizi area si mahali police station inapatikana nini nini.
Cause
So lazima tuhakikishe huyu mama kama atapelekwa, tuhakikishe ameenda mpaka kotini. Sisi tutakuwa kama evidence pale kotini, ushahidi. Sisi ni kama ushahidi, tusimame pale tuko nazo ushahidi mingi kwa simu, tunaonyesha, tunasema judge, this is the killer. Tuhakikishe huyu mama amefungwa jela ya maisha.
Mama Shifuna nayo lazima tumalize. Unajua serikali nayo haitamaliza.
Serikali nayo haiwezi maliza, lakini sasa
Ameonga hao wasee wengi.
unajua unaweza pata hata mkubwa wa serikali.
Unasikia kama MP mwenyewe anatumia Mama Shifuna kupata sijui DNA sijui na mash sijui nini kufanya nini anataka damu, ati ako hospitali anataka damu. MP, a whole MP ako gava, ako kwa gava, gava inamlipa.
Hiyo kitu ni ngumu.
Unaona? As long as you, kwa gava,
Hata huyu DCI tusimtrust sana.
hata mimi simtrust sana. That's why nimewambia tujaribu kufollow their steps. Though tumefika hapa wamepotea, lakini mpaka to make sure Mama Shifuna, mimi na Mama Shifuna tummalize.
Hiyo tu ndio solution peke yake.
So mimi nilikuwa na deal, tufanyeni hivi. Si wameenda na huyo DCI. In case aachiliwe, eh?
Kwanza Eric ako nini, ako sawa anti akiuliwa.
Mi sina shida bana.
By the way,
Chenye niliniuma yule mtoi mdogo mwenye aliripiwa nikiona. Uliona yule mtoi? Then another thing mamangu alisema ati nauzwa, aliniuza for 27 million.
Imagine.
Sasa mimi niko sawa bana. Mimi
So uko ready kushuhudia mamako tukiua?
Vile hata saa zile tu vile mlikuwa mnampiga nilikuwa nafanya nini? Si nilikaa tu chini nikiangalia.
Raf, huyu mtu tumuue style gani? Achinjwe ama achomwe?
Unajua wacha tungojee hiyo 6 hours za huyu DCI.
Tungoje tu DCI malize hizo vitu zake. Na kama yeye ametuchezea, tutamfanyia tu kitu.
Na akiachiliwa raundi hakuna kuita hata DCI mwingine.
Hakuna, sasa tunaendelea.
Tunamaliza tu sisi wenyewe. Bora tu tumemspot penye hapo.
So ni sisi watatu ndio tutajua mahali Mama Shifuna.
But mi nadhani hii kitu si mamangu peke yake. Kitu wako watu wengi.
Haiwezi kuwa Mama Shifuna peke yake.
By the way, haiwezi kuwa Mama Shifuna peke yake.
Yeye si peke yake.
Haiwezi kuwa yeye ndio bosi peke yake.
Kuna venye wameshikana.
So maybe tunaweza ua Mama Shifuna lakini kuna mungi
Mwingine anatoka. So maybe to trade na yeye.
Unaona shida ni ile simu ya Mama Shifuna ilienda na
By the way, DCI alichukua ile
ba mama DCI alichukua.
ilienda na ule DCI. Tungechunguza tujue wako wangapi au wakubwa wako wangapi hapo.
DCI alichukua.
So wacha tungoje 6 hours iishe. Then tucheze na hao wasee.
Lakini msijali, unakumbuka kale kasimu kadogo?
By the way, kuna ile kasimu kadogo bado.
Bado niko nayo. Bado ma contacts zao those hazijaseviwa, ziko tu ma contacts manamba namba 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 namba.
Eh. Hawa sio hizi, hakuna msee mwenye anaweza save.
So hiyo simu bado niko nayo, bado nafanya uchunguzi nijue hii biashara ni Mama Shifuna peke yake ama namna gani. Though bado sijapata na bado siko sure.
Hawa wasee wako wengi.
So si tufanye hivi. Mjue mama nadhani sisi tuna joke. As long as tumemshika, nakwambia atasema kila kitu. Atasema kila kitu. And we have to do bwana, justice lazima ipatikane bwana. Huyu mama akiendelea kufanya hivi, unadhani hii Kenya itaishi itaenda hadi wapi? Justice lazima ifanyike. Unaona, justice lazima ifanyike.
Lazima tuangalie vile tunafanya.
So Raf, so after hapa tutaendaje?
Sababu tumeishia
Kwa sababu hatuwezi simama hapa hivi, maybe wanaweza kuwa
tumeenda sehemu fulani.
Sasa zingine washatuona.
Unajua hizi light vile tunapiga hapa hivi italeta shida.
So tufanye hivi, itabidi tuzime light na tukate video, tujifiche somewhere, hata kama ni hapa ndani hivi. Unaona? Hapa hivi.
Bana, si hapo kunaweza kuwa na nyoka hapo.
Kuna nyoka hapa. Hapa hakuna nyoka bwana. So itabidi tujifiche hapa. Yeah, itabidi tujifiche hapa, tuzime light, tujifiche hapa. So in case wakitokea, in case watoke huko ama nini.
Tuangalie, si ndio?
Ani, tusiwa, okay, wasijue tuko nao.
Tuko
Wasijue tuko hapa kwa sababu mmoja wao wanajua tumebaki huko huko na ule mama. But sisi tumekuja hapa. Though mama amebaki, but sisi hatuwezi leta mama kwa mambo kama hii kwa sababu something bad might happen to her. But so Eric, so Raf, itabidi umezima hizo lights, alafu kwa sababu hata nasikia ni kama wanakuja.
yeah.
Ndio.
Ndio wanakuja kama wanakuja.